بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam, yaani kumtakia rehma na amani zimfikie kipenzi cha mwisho, naye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimfikie juu yake inshallah. Tunamshukuru na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ameweza kutupatia afya, neema kubwa kubwa kabisa. Ni neema tatu kuu kuliko chochote ulimwengu, na hii ndio tutazungumzia kwanza, kwa maana bila hiyo neema tatu, wala binadamu hutakuwa salama katika maisha mwako ukikosa neema hizi tatu kuu. Ya kwanza, neema kubwa kabisa ni Uislamu. Watu wengi hawajui neema kuu kabisa kuliko chochote ulimwengu mzima ni Uislamu. Na kama hutajua maana ya Uislamu, wala huwezi jua ni neema kubwa, na kama utaijua, wala utashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila dakika, kwa maana neema kubwa kuliko zote, yani ni kutamka maneno machache tu, maneno mawili. Unashuhudia kwa Mwenyezi Mungu hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, na mtume wa mwisho naye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio Uislamu. Ukishakubali hayo maneno, yani ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu, hiyo ndio neema kuu kuliko chochote ulimwengu mzima. Wewe ukisema mimi nadanganya, basi kwanza fanya uchunguzi, chambua vitabu vyote vya madini zote, kwa maana Uislamu imeanzia kwa Nabii Adam, na nataka msomaji tujue hii maana ya Uislamu. Watu wengi wanafikiri Uislamu umekuja na Nabii Muhammad. La, Muhammad alikuja karne ya mwisho ili kuwakumbusha watu, kwa sababu binadamu walikuwa wamepotea, wamevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, wakaenda kumshirikisha Allah. Kwa maana huyu kidume ambaye aliumba before Adam alikuwa anaitwa Iblis. Watu hawamjui, lakini Qur'ani, kitabu cha Nabii Muhammad alikuja nacho akapatiwa na Mwenyezi Mungu, kitabu cha Qur'ani kuja kutufundisha kwamba kuhusu hawa malaika waliumbaje, walikujaje, huyu Ibilisi kwa nini akalaaniwa. Qur'ani imefundisha, na mimi sitakuzia hiyo, hiyo itakuwa mada ya kesho inshallah, kama nitapata nafasi, kuhusu hii kiumbe malaika na Ibilisi na binadamu, viumbe vitatu. Kesho nitazungumzia hiyo mada ya kwanza, hiyo tutazungumzia kuhusu kiumbe hizo tatu. Leo tuko kwa huyu Mungu mmoja tu na dini hii ya Kiislamu. Watu wengi hawajui dini ya Uislamu imekujaje. Wengi wanafikiri Uislamu imeanza na Nabii Muhammad. La, Uislamu imekuja na Nabii Adam, kiumbe ya kwanza katika ulimwengu huu ndiye amepatiwa Uislamu, yaani anyenyekee. Maana ya Uislamu katika Kiswahili sanifu ni kunyenyekea, kwa maana Mtu akisema nimenyenyekea, yani kwa Kiarabu atakuwa anasema mimi ni Muislamu. Nataka mwalimu kwanza unipatie Qur'ani 2:213, tuanzie hapa.
Qur'ani 2:253 inasema,
Qur'ani 2:213.
213 inasema hivi: Audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahi rahmani rahim.
Naam.
Jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Watu wote
Watu wote
walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Watu wote walikuwa na dini moja. Ipi hiyo?
Dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Naam.
Kisha wakahitirafiana.
Naam.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyao.
Mwenyezi Mungu anasema watu wote walikuwa na dini moja ambaye alikuja nayo nabii nani? Adam. Kisha wakati manabii walikuwa wanatoka, watu wanageuka, wanawacha kupata hiyo dini, wanaanza madini zao, kuanzisha madini mbalimbali. Ni mpaka saa hii inaendelea. Tangu Adam madini zilikuwa mingi, lakini moja katika hizo ni ya Uislamu, na hiyo ndio ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna dini nyingine ambaye utakuja na binadamu ama majini kukuja mbele yake, mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Uislamu. Kama hutakuwa na Uislamu, shauri yako, utakuwa hauna nafasi kwa Mwenyezi Mungu na dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu. Naam, wakati Nabii Adamu akakuja, wakati amekuja alikuja na dini moja ambayo ni gani? Hiyo aya imesema dini ambayo Adamu alikuja ilikuwa dini gani? Nisomee 3:19 Qur'ani.
Inasema bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka Naam. Mwenyezi Mungu anaendelea kuambia Nabii Muhammad, ukumbushe watu ambaye dini ambaye Adamu alikuja nao ni gani? Akakuja kusimulia katika aya sura ya 3 aya ya 19. Mwenyezi Mungu anamuendelezea kumwambia, uambie watu dini ambayo inafaa kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu peke yake. Kama una certificate chochote hiyo huwezi pata. Ni kama for example, katika dunia ya sasa hivi wameleta passport, wameleta ID, wameleta hata huduma namba inakuja. Yote ni kazi moja, inafanya kazi moja. Kazi gani? Kama unataka kuingia Kenya hauna passport, ama unaenda Ulaya hauna passport, huwezi ingia. Kwa sababu gani? Lazima ukate cheti. Na hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu, kama hutakuwa na cheti ya Uislamu, walai hutaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, yaani paradiso ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huingii. Kwa sababu gani? Hauna passport, yaani Uislamu hauna. Mwenyezi Mungu anaambia Muhammad, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Haya, akakuja katika hiyo aya 3:84, anzia hapo. Manabii wote walikuwa kwa dini gani? Watu wanafikiri Muhammad alikuwa na Uislamu, hati wanadai kubwa Yesu akakuja na Ukristo. Nani akakudanganya? Ukimuuliza Yesu ameshaingia katika kanisa yote, hata hawezi, hana jawabu. Kwa sababu nini? Hamna andiko. Na kama ipo, kama nadanganya, basi kitu tutaweka maswali, tutauliza pia. Utakuja kuuliza kwa nini mwalimu anasema Yesu alikuwa Muislamu. La, mwalimu ametoa andiko na wewe utoe andiko wapi Yesu alikuwa Mkristo na alishiriki kanisa gani? Hiyo ndio tunataka andiko hapa. Hapa hatutaki maelezo ya kichwa. Hapa ni maandiko unatoa na mimi natoa. Uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka ukuwe Muislamu utakuwa, na akikataa pia utabaki hivyo.
Lakini siku ya mwisho ni wewe utakuwa kwa shaka. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atakuonyesha namna ulikuwa unaambiwa wazi wazi, tena mchana kweupe. Tunakuambia dini ya haki ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hakuna dini ingine ambayo manabii walikuja nayo. Wacha tuone katika vitabu. Soma 3:84, anzia hapo.
Inasema sema, tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na aliyoteremshiwa Ibrahimu na Ismaili,
Naam. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema dini hii ambayo manabii walikuja nayo, kwanza kwa Adam, tumekuja kwa Musa, kwa Ibrahimu, tuendelee.
Ibrahimu na Ismaili na Isaka
Naam, watoto wa Ibrahimu wote wawili walikuwa na hiyo dini moja yenye manabii wote walitumwa nayo. Naam,
na Yakobo na watoto wake
na Yakobo na kizazi chake,
na yale aliyopewa Musa
na yale aliyopewa Musa
na Isa na manabii wengine
na Isa, yani Yesu,
na manabii wengine kutoka kwa Mola wao,
na manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
hatubagui baina yao hata mmoja,
Sisi hatubagui nabii yoyote, tuseme ati Yesu kwa sababu alikuja na Ukristo ama alikuja na Ubudhi, tukasema hapana, hatumpati, tupate tu Nabii Muhammadullah. Manabii wote walikuja na njia moja. Tuendelee.
na sisi tunanyenyekea kwake.
Yaani Uislamu wanafundishwa na nabii wao, Nabii Muhammad, nabii wa mwisho, kufundisha watu wote, yaani waweze kujua Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu ambayo itakubalika kwake. Na Uislamu hao ukishapata shahada ndio unanyenyekea, yaani kutii. Kunyenyekea ni kutii sheria vile serikali imeweka. Kwanza saa hii ni ukumbusho kwa watu wote wa Githogoro, tuko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha. Kwanza tutii sheria za Mwenyezi Mungu, turudie Mwenyezi Mungu, yaani tutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu huenda akaondoa hii maradhi ambayo inatusumbua, haina kinga wala haina tiba yoyote. Hii korona itatuondokea tukirudi kwa Mwenyezi Mungu, kisha tutii sheria za nchi. Yaani Mwenyezi Mungu tukitii sheria yake, kisha tutii sheria ya nchi, yaani vile wameweka. Binadamu ukikuwa Kenya, sheria imeweka kila mtu inakuwa akitoka kwa nyumba yake akuwe ako na barakoa, yaani mask. Lazima uvalie mask, kisha mnatenga one distance, 1 meter, msikaribiane, kwa sababu hii ugonjwa ipo na watu wengi wameugua, wengi wamekufa, na sisi tunapuuza. Kwanza Wakenya wengi wanapuuza sana kutii sheria. Sheria lazima tutii. Tukitii sheria hakuna wasiwasi, tutakaa katika amani katika nchi yetu na amani, tukitii sheria ambazo zimewekwa. Kwanza, usafi ni kitu muhimu sana kwa binadamu. Wewe kama ufanye usafi katika nyumba yako, hata nje utakuwa mchafu. Kwanza weka katika maji, katika kibuyu ya kunawia watu mikono nyumbani. Watoto wako wakienda nje hivi, wakiingia waambie wanawe mikono. Hiyo ndio usafi, na Mwenyezi Mungu anapenda sehemu ikikuwa safi. Nyumba yako ikikuwa safi, hata utakuwa unafundisha jirani yako, na jirani akiona itakuwa inaendelea tu, kijiji mzima kitakuwa safi. Tutenge usafi katika kijiji yetu ya Githogoro ili hii maradhi isituambukie. Na hii kitu wakisema tuvae maski, lazima tutii, kwa sababu hii maski inazuia kama maradhi hii ambayo imetokea ya homa, mafua. Ukivaa maski, mimi nikikuwa na homa nikikohoa haikuendei, kwa sababu mimi niko na maski.
Itarudi tu, mimi ndiye tabaki na hiyo tu maradhi mpaka ipone ni itibu. Kwa maana hii kitu inaitwa dawa, dawa ambayo tunatumia medicine. Hii dawa ni kiosho kama maji. Hata ukienda pahali ukinunua tembe ukimeza, lazima utumie maji. Kwa nini? Kwa sababu ni usafi. Maji ndio inatoa usafi. Ukiingia kati kuosha nguo, huwezi osha nguo na karatasi, lazima utatumia maji, ndio usafi. Ukioga huwezi oga na karatasi, lazima utumie maji. Mbona usinawe? Ni ukipata katika soko biashara yako ndogo ndogo, pia tenga maji, uambie watu wanawe, wakikuja kushika biashara zako waweze kunawa kwanza ndio washike, kwa maana huwezi jua mtu ako na maradhi gani, akuja shike wewe, atakuja kufunga biashara yako, kwa sababu mmoja akiambukiza ama ameleta hapo katika biashara yako ndogo, biashara yako kwanza itafungwa na wewe utashikwa. Kwa sababu nini? Utastakiwa kwa sababu hukufanya usafi. Lakini ukiweka maji, hiyo usafi itakuwa salama. Pia Mwenyezi Mungu atakuondolea uchafu katika biashara yako. Ndio maana yake Mwenyezi Mungu anasema ambaye mtu ako na biashara yake akitaka kuosha lazima atoe. Ukitoa katika ukipatia maskini ndio kuondoa usafi, ukutaweka usafi katika biashara yako. Maana yake usafi ndio kitu muhimu kwa mtu yote, ni maji. Ndio unasikia wazungu wanasema maji ni uhai. Bila maji hakuna mtu atakuwa ako uhai, kwa sababu maji ndio inasaidia kila kiumbe. Bila maji hata mmea ikikaa jua kabisa, huwezi ona nyasi ikimea, zote zitaangamia. Kwa sababu nini? Zimekosa maji. Maji ni muhimu, na sisi tutumie maji kwa usafi, kwa sababu hii maradhi imetufikia, imefika duniani, na hii ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lazima tuogope Mwenyezi Mungu, tumregee Mwenyezi Mungu ili tutubu kwake na tutenge usafi na tujue Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hiyo ndio message ambayo sisi tunatangaza kila mahali, kuambia watu wote waweze kujua Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mwenyezi Mungu amesema hakika utamuona mtu akikuwa msafi kipindi amemwogopa Mwenyezi Mungu, huyo mtu ni msafi na ako salama. Ndio Uislamu sasa. Mwenyezi Mungu anaendelea akisema nini? Endelea na hiyo aya 85 85.
Inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwake,
Mwenyezi Mungu anaambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aambie watu wote ambaye anataka dini isiyokuwa ya Uislamu
haitakubaliwa kwake.
haiwezi kubalika. Wewe ukikuja na dini yako, wewe hukuja tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ikubaliki. Akakuja kufundisha nabii wa mwisho, Nabii Muhammad ambaye ametumwa kwa ulimwengu mzima, ukuwe Mchina, ukuwe Mjapani, ukuwe wewe ni Mwafrika, ukuwe Mkikuyu, ukuwe Mjaluo, ukuwe Mkamba, ukuwe Mluya, nabii wako ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamwambia, akishamwambia ufundishe watu Uislamu, Mwenyezi Mungu akakujaje? Soma sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya nne.
Inasema bismillahi rahmani rahim.
Naam, sema.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu anasema yeye ni mmoja tu, anaambia aambie Nabii Muhammad, aambie watu, yaani watu wajue kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Naam.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Kwanza kuna sharti 3 katika aya ya pili, Mwenyezi Mungu ndiye anayesudika kuabudiwa. Ya kwanza, kuabudu ni kuweka uso wako chini, yaani hivi, huko si kuomba, huko ndio kuabudu. Unaweka kichwa chako chini ili Mwenyezi Mungu ndiyo kitu kitendo aliweka kwa manabii wote walifanya hivyo. Ukisoma kwanza kuingia katika Biblia tuone huyu Yesu aliambiwaje wakati shetani alimuita katika jangwa. Ukisoma Mathayo 4 anzia hapo 8, nataka kufundisha watu wengi hawajui. Ibilisi alikuja kwa Yesu, yaani Isa, alimwambiaje? Yaani awache kumsujudia Mwenyezi Mungu amsujudie Ibilisi. Yesu alimwambiaje Ibilisi?
Inasema, kisha akamwambia, haya yote nitakupa.
Huyo ni Ibilisi, ukianzia huko juu 7, lakini hatuendi huko kwa sababu time. Ibilisi akamwambia, ukiniacha hiyo yote unisujudie mimi Ibilisi. Anaambia Nabii Isa, yaani Nabii Yesu. Yesu alimwambiaje?
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Haya yote nitakupatia ukinisujudia tu, yaani siku moja tu, wewe Yesu. Wewe ni Ibilisi.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Yesu alimjibu, henda zako Shetani,
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake.
Yesu anamwambia Shetani, imeandikwa, yaani imeandikwa kwa vitabu zote wazi wazi, mchana kweupe, inafaa umsujudie Mwenyezi Mungu, sio umuombe. Kuna kuomba na kusujudu. Kuomba, mimi naweza omba, niombe Muislamu, niombe Mkristo, niombe Muhindi, lakini kumsujudia ni Mungu ambaye alituumba, ndiye anafaa kuabudiwa, yaani kumsujudia peke yake, pasina kuongeza kwingine. Ukimsujudia kiumbe yoyote, walai utakuwa umemuasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu tendo la kusujudu imeweka ya kumsujudia Mwenyezi Mungu ambaye ameumba nchi na dunia yote na viliomo vyote katika ardhi na arshi, vyote ni vya Mwenyezi Mungu, vinafaa vimsujudie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa shukrani ya dhati. Hiyo ndio shukrani ya Mwenyezi Mungu peke yake anahitaji kwa viumbe zake. Endelea aya ya 10.
Inasema hivi, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Naam, Huyo Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndio naambia wenzangu ambao wanadai kwamba, na hii ndio mwaka ambayo watu wanaenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, mwezi ya Disemba tarehe 25, 26 na tarehe 1. Na hiyo ni mada sawia, mwalimu wangu amegombea huko, atakuja kuelimisha hapo kesho ama leo, vile atajipanga afundishe kuhusu mambo ya Christmas, imekujaje, imeletwa na nani, hiyo itazungumzia. Mwenyezi Mungu anasema hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyu Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kuzaa, kwa sababu ukisema Mungu ako na mtoto kisha umemfananisha na kiumbe cha kike, mwanamke ndiye anazaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka. Hata mwanaume atakuwa amemshinda, kwa sababu mwanaume hakuna duniani mwanaume anaweza zaa, kwa sababu tendo ya kuzaa ni ya mwanamke. Sasa ukisema Mwenyezi Mungu ako na mtoto, mtu ambaye ako na mtoto ni wa kuzaa, lazima azaliwe ama azae ndiye akuwe na mtoto. Huwezi sema mimi niko na mtoto nijazaa, atakuwa si mtoto wako. Ni ukisema Mwenyezi Mungu ako na mtoto kisha useme Mwenyezi Mungu umemfananisha na kiumbe ya kike, kwa sababu mwanamke ndiye anafaa azae, wala hakuzaliwa. Ukisema Mwenyezi Mungu hati amezaa, lazima azaliwe. Kitu ambayo kinazaa lazima kitazaliwa. Ndio maana yake Adamu aliumbwa kisha ndio akazaa watoto wake.
Kisha watoto wake wakazaa, ndio tunajiita binadamu, kwa maana jina kuu ni Adam, ndio tumetokana na kizazi cha Adam, ndio maana yake tukaita binadamu. Lakini ukifananisha Mwenyezi Mungu ukasema ako na mtoto ama amezaa, hapo utakuwa umegeuka kinyume cha Mwenyezi Mungu, umetoka katika ukweli wa Mwenyezi Mungu, unamshirikisha Mwenyezi Mungu.